Habari za wakati huu, karibu Azam Complex. Ni mwendelezo wa michezo ya kirafiki ambayo Al Hilal anaicheza hapa Tanzania. Mchezo wa pili dhidi ya Azam FC alianza na Namungo hapa katika moja ya mechi ambazo alicheza dhidi ya Yanga. Timu zote mbili zinaingia uwanjani, Azam FC ndani ya uzi mweupe na pale Jonesia Lukia, lakini pia yupo Ramadhani Kayoko, Frank Komba yupo, lakini pia Glory Tesha. Hao ni waamuzi ambao wamekuwa wakichezesha mechi za ligi kuu ya kandanda vizuri katika resi ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania, Azam Football Club. Idrisu Abdullahi, usajili mpya huu wa Azam, anaanza leo katika mchezo huu wa kirafiki. Hiki ni kikosi cha Al Hilal: Ali Abdallah, Ibrahimu Imoro, Atahir Altar, Ahmed Yaya, Altaib ni sehemu ya vijana ambao wanaanza siku ya leo. Sabuni Isa Fofa wa uwanja. Jones Yarukia atakuwa katikati, Glory Tesha pamoja na Frankie Komba atakuwa akimsaidia katika lines. Ramadhan Kayoko atakuwa ni fourth official. Huyu ni Daniel Jonesia Rukia anasema tayari kabumbu lianze. Karibu sana Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Ni mchezo wa kirafiki Azam dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Wanapoteza mpira ule sasa. Abdelrahman ameweka pembeni, inaingizwa cross ile, cheza kule Malikundoye anaweka salama. Florent Ibenge, kocha mkuu wa Al Hilal. Ipo sasa kwa Kipre Emmanuel Junior, mmoja kati ya wachezaji machachari ndani ya Azam. Emmanuel Kipre Junior ingia ndani ya boksi kule na kwenye rahisi mno, si anaupoteza ule mpira, umetangulizwa katika nafasi ile Abdelrahman, lakini amekwenda kutokea Idris Abdullahi. Emmanuel Junior, Kipre Isa. Haya, Mbombo anaweka kwa Kipre, lakini Kipre anataka kufanya mambo mengi akidhani kwamba beki yule vizuri sana tukio lile. Altayeb Abrazik alifika pale, Altayeb Abrazik. Manyama anajiuliza wapi pa kuweka, amepaona mpira sasa kwenye umiliki wa Azam. Nafasi hapa, Kipre afinya mtu, Kipre toa pasi kwa Ilunga Mbombo, bado Mbombo Idris Ilunga Mbombo. Bam Al Hilal, usajili wa msimu uliopita, raia wa DR Congo pale Lubumbashi ndipo alizaliwa. Ama ya kirafiki, mwendo ni ule ule, wakiwa wamevalia magunia yenye herufi moja moja inayoumba neno Azam FC. Ni sanaa kwenye soka. Kauchukua Al Hilal, lakini naye anauchukua, ilikuwa bado ndani. Manyama shaingia ndani ya box, Edward Charles Manyama seti kwa Ilunga, anaachia mkwaju ule Sospeter Israel Bajana, lakini off target, mpira ulikwenda nje, lakini ni marejeo ya picha haya. Waamuzi wa mchezo ili wawashuhudie, ili pengine walihitaji muda kutazama kama unavyotazama hapo. Mbombo anaiweka pembeni kule kwa Tapes Evans Teonas. Tapes! Ni goal kick. Kevu ya mauaji, alijitengenezea njia, kachungulia, lakini namna ambavyo aliluka Ali Abdallah aliashiria kwamba imewekwa pembeni ile. Ibrahimu Imoro anaingiza kwa Abdelrahman. Al Hilal hajavaa kitambaa cha unahodha bahati mbaya, na hata boli analijua nini watakifanya Al Hilal wakati huu kwenye ujenzi huu wa shambulizi ili. Ingiza cross ndani kule, bado nafasi anaifunika ile, inakuwa ni goal kick. Iliingizwa cross ile ikafunikwa moja kwa moja bila maswali. Mpira umefika kwa Emmanuel Junior Kipre, anaingia ndani ya box. Emmanuel Kipre bado, Kipre anaingiza cross moja mauaji kule, wanakataa Al Hilal.
Mpira mrefu umetanguliza Idris Ilunga. Idris shindwa kumpiga chenga Ali Abdallah. Imeinuliwa pass moja ndefu juu kule, lakini inakwenda nje. Muzi kwenda hewani hapa. Amejitangulizia Isa Ali Ndala. Inaweza ikawa ni move nzuri sana yenye matunda kwa Azam. Ali ameseti kwenye box. Kipre imewekwa chini, mwamuzi anasema hapana, hiyo ni kona, hakuna cha penalty. Junior machachali sana huyu raia kutoka Ivory Coast, amenunuliwa Sol Football Club ya Ivory Coast. Teps Evans anaingiza cross ndani kule, Chiwalanga anaingiza cross, Chiwalanga ndani kule, inakuwa ni kona. Imoro, Imoro, Ibrahim Imoro, rais 99 Oktoba 2, piga mkwaju mmoja hatari hapa. Amewahi kucheza timu ya Bolga All Stars, amecheza Israel Bajana, ameachia mpira ule kwa Emmanuel Junior Kipre, amepunguza, amezibwa, alicheza vizuri. Kadi ya njano anakula Ahmed Yahya, alimchukua Emmanuel Kipre Junior. Si mchezaji ambaye unatakiwa uchekecheke naye Kipre. Doye gonga mwamba ile, Isa Aliyu Ndaya, oho, ligonga ukuta. Msimu ulimi hakuna mfupa. Glory ligonga ukuta ule. Isa Aliyu Ndala akaipeleka hii kwenye marejeo ya picha hapa, picha mnato. Jackson Lupanda ameikamata hiyo. Mpira kwenye umiliki wa Al Hilal, anawapunguza kama siara. Abdelrahman ameiweka chini huku, watafanya nini? Naingizwa cross ndani kule, acrobat weka na gonga mwamba ile na kwenda nje. Ala, ni 5-7. Jaribu kuwatafuta kwa Sakama, anaingia ndani ya box. Mchezaji wa kumchunga sana huyu. Tepsi Evans Teonas ameiweka kwenye njia kwa Nathaniel Chilambo, kwenda na nje moja kwa moja. Hizi ni kosa kosa, iliingizwa cross, acrobat moja mujarabu ilipigwa hapa na vipimo vilikubali, lakini havikuwa sahihi. Yaani sio kila kinachokubali ni sahihi. Ulikwenda kugonga mwamba mpira ule, alishakubali Idrisu Abdullahi. Hapa hakuwa na ujanja tena. What an acrobat nzuri sana kutoka kwa Ahmed Yahya. Lakini hii ni challenge ambayo alifanyiwa Mohamed Abdelrahman Yusuf Yakub, team captain. Alifanyiwa foul mchezaji wa zamani wa Bait Almal, amecheza timu zote hizo, raia wa Sudani huyo. Hapa ndipo Kipre Junior alifanyiwa foul ambayo imemletea shida, na wakati huu akiendelea na matibabu.
Addition time,
Dakika moja tu imeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
dakika moja ya nyongeza.
Inaingizwa cross ya chini chini ile, Abdelrahman alipaswa kuchungwa. Mohamed Abdelrahman Yusuf Yakub ameiweka kambani. Si mgeni kufanya shughuli hizi ambazo ni ngumu mbele ya upinzani, lakini ambazo wapa raha mashabiki wa Al Hilal katika kona zote duniani. Usingeweza kufikiria kwamba ingekuwa ni goli, na haya ndio maajabu ya mafundi. Move nzuri ilianzia hapa, akatoa pasi Tahir El Tair ambayo katika mazingira ambayo usingefikiri kwamba ni goli. Mohamed Abdelrahman Yusuf Yakub alikwenda kuifanya nafasi ile kuwa goli.
First goal for Al Hilal from Sudan,
What a finish! Hazikuzaa matunda jitihada za Malikundoe ni Yusuf Yakub na fedheha kwa Idris Abdullahi.
scored by player Mohamed Abdurrahman.
Wanakwenda vinara wa dakika 45. Al Hilal ilikuwa ni kwenye impossible angle, ikawa ni impossible advantage moment, lakini hapo mabadiliko wanayofanya Al Hilal.
First half completed for result of Azam FC 0.
Mabadiliko ya fujo haya, kwenda kufanya mabadiliko, ametoa 2 in 1. Saliu Ndala bila shaka. Karibu Azam Complex, karibu katika kushuhudia dakika 90 za mchezo.
Second half started.
Idris Ilunga nini atakifanya? Muguna ameiseti kwa Nathaniel Chilambo, lakini anakwenda kusaidia ulinzi, anakwenda kusaidia team captain huyo ndiye ambaye ameifungia goli Al Hilal ambalo analo mpaka sasa. Alikwenda kumgasi. Wameanza fupi sasa. Nathaniel Chilambo anaipeleka mwenyewe, Nathaniel anaipanchi Isa Fofana. Ambia chezeni mnakochezaga, Isa Fofana. Jukwaa kuu, viongozi wa Al Hilal wako pale, kiona viremba usiulize, na makanzu makubwa. James Akaminko, ogopa sana mchezaji anayekunja bukta. Akaminko aliituma ile, kilichofanyika ni fao, mapasi ambayo ingeweza kuwa na madhara kwa Al Hilal. James Akaminko akaenda kudhibitiwa vizuri kabisa. Cyprian Tobias Kachwele ana balaa huyo, sio kumchezea. Kizubaa anakula kichwa mazima, nabaki unashangaa shangaa. Mabadiliko anafanya Al Hilal, anakwenda nje. Tale la Dili aliingia kuchukua nafasi ya Abdul Alagun, lakini naye anatoka. Sports Club. Bruce Kangwa Amarus, bila shaka Karume huyo, shabiki lia lia, shabiki machozi, shabiki kifo, shabiki galagaza wa Azam yupo hapa. Tanguliza juu kumtafuta Yasser Mozamil. Yasser amemchekecha Bruce Kangwa. Mwamuzi anasema iende huku. Ni free kick wanapata wa Al Hilal kuomba mkwaju wa penalty bila shaka na si vinginevyo. Ni foul ya nje ya box, Dhahir Shahir. Abdelrazik amegonga ukuta. Abdelrazik Yakub amembabatiza ni Ayubu Ruben Lianga, bado anayo Azam. Ayubu Ruben Lianga ingiza cross ya chini chini, nafasi kwa Azam. Yahya Zaid Omar anamsetia Ruben Lianga, cross ya chini chini, mpira ule unachezwa kule, lakini Ibrahim Imoro anacheza heda ambayo inaupeleka mpira nje. James Akaminko ni za mchezo huu, mchezo wa kirafiki ambao umewakutanisha miamba hawa. Idi Suleiman Ali alikuwa anaomba huruma ya mwamuzi klabu ya Azam pamoja na Al Hilal. Wananchi wanauliza vipi matajiri wa Chamazi, mbona akieleweki? Mtu na kaka hapo Ngasa kumwita Simon yuko na Bitesha. Ni camera operators. Kadi nyekundu nani anapewa sasa? Oh, team captain alikuwa na kadi ya njano. Jones Yarukia amefanya fair, amefanya urafiki mwingi kutokana na hadhi ya mchezo, lakini ameona hapana, amemlamba kadi. Dakika 90 za mchezo wa urafiki, mchezo wa kimataifa uliowakutanisha Azam na Al Hilal zimekamilika. Florent Ibenge leo anaondoka na ushindi baada ya dakika 90 dhidi ya Namungo kwenda 1-1.
Second half completed for result of Azam FC 0, Al Hilal 1.
Fair play iko hivyo. Ramadhani Kayoko amekwenda kupokea kwa Florent Ibenge mpira wa hongera. Hizi ni takwimu za dakika 90. Mashuti yaliyolenga lango ni 1-1, lakini mashuti ambayo yakulenga lango ni 5 kwa Azam, 4 kwa Al Hilal. Kona ni 7 kwa Azam, 1 kwa Al Hilal. Faulo ni 11 zinawafanya Azam wakiwa wamepoteza mchezo wa Al Hilal 1. Usiku mwema, ulikuwa nami Gwalugano Mwakalobo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.